It's been a long time. By the way, mimi mara mwisho tumeonana nafikiri ilikuwa issue ya tuzo mwaka jana.
Yeah. Wow.
Kipindi kile tumekutana pale, kakutana na mkubwa wa kazi TID.
Eh.
Akasema bwana uliwe ndo ulimpigia simu bwana. Akamwambia Mike T ndo nani wewe? Mike T ndo nani?
Kata simu kwa usalama wako.
Wanambaje mimi nikachukue mwaliko wangu kwenye kituo cha mabasi. Kata simu kwa usalama wako. Hivi alikwambia kweli kata simu kwa usalama wako?
TID unajua ni mtu wa utani sana. Na nadhani uliona video ya mwisho tulikutana tena mitaa kwao na akaposti. Ni kitu ambacho alifanya kwa utani, lakini jamii ilichukulia very serious.
For sure.
Lakini mimi namjua TID long time sana, tangu anaitwa Jackson Kidungu, tulikuwa naye Coast, yeah.
Kweli. Jackson Kidungu.
Yeah.
Ndio jina lake kabisa hilo?
Ndio tulikuwa tunamuita hivyo, alikuwa anamuiga sana Michael Jackson wakati tuko East Coast. Kwa hiyo tukawa tunamuita Jackson Kidungu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafahamiana siku nyingi, lakini watu walichukulia ile very serious.
Si ndio?
Yeah.
Nimesikia hii Nyalu Land hapa, nimesikia sauti ya Lady Jaydee.
Yeah.
Tarehe 25 tunamheshimisha pale heshima Bongo Flava, Bongo Flava Honors, na umekuwa ni mhudhuriaji mahiri sana kwenye Bongo Flava Honors hizi.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje ukafanya kazi na Lady Jaydee, na wewe unaweza kumuongelea vipi Lady Jaydee kwa uelewa wako, kwa sababu pia umebahatika pia kufanya naye kazi?
Kipindi kile Jide alikuwa ni mkubwa sana, yani ni artist ambaye mimi nimetoka Iringa namkuta Jide tayari kishafanya machozi zile, yani ni artist mkubwa sana. Na hii nyimbo ina historia kubwa sana. Ni baada ya mimi kuja kusema na kuja kufanya nyimbo, nilipewa task kubwa sana na P-Funk. P-Funk aliniambia mara ya kwanza, kwa sababu tulikuja kama kundi, akaniambia nilivyo rap tu verse yangu, akaniambia Mike, nataka uje na nyimbo ambayo utatoka peke yako.
Du.
Kwa hiyo nikaenda kuandika nyimbo, ilikuwa yani kichwa kili bust, unajua unakuta kina Juma Nature, sijui kina Professor wanafanya. Sasa unasema na mimi nitatoka kweli, lakini nimepewa opportunity. Kwa hiyo nilivyorudi hii nyimbo nania kwanza kabisa nilifanya, ndio maana unakuta kwenye bridge yuko Ferooz. Yeah, nilifanya na Daz Nundaz.
Ndio.
Nilivyofanya ikakaa, P-Funk alikuwa kurupuki sana kutoa nyimbo. Kwa hiyo akaisikiliza akasema bado kuna kitu kinatakiwa kifanyike. Lakini kuna mtu ambaye alitakiwa afanye chorus, sasa hivi ni mkubwa sana serikalini, alikuwa dada. Kwa hiyo alivyotaka kufanya aliniangalia, alinidharau siku ya kwanza, akasema hata nyimbo yenyewe haiwezi kufika sehemu, akanipiga chini.
Da.
Kunipiga chini, nakumbuka marehemu Ruge ndio alikuja akasikiliza akasema hii inatakiwa afanye fulani.
Ndio.
Kwa hiyo ndio akaja akafanya. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwenye bridge akachukua Daz Nundaz ndio akasogezwa mbele, ndio na nyimbo ikatoka. Kutoka sasa hivi yani hataki isikia nyimbo ana regret kwamba anasema afadhali angeifanya yeye.
Ni nani?
Huyo wa serikalini sasa.
Yeah.
Mpe mashavu kwa sababu ana regret, manake ni goma lake favorite.
No, kwa sababu alinitosa, unajua.
Yashaisha.
No. Kwa hiyo naiweka kapuni tu.
Keisha,
Mbunge viti maalum.
Hapana.
Keisha hapana.
Alikuwa Keisha 2002, 2001.
Keisha unajua ilikuja baadaye.
Yani uwezo.
Basi tusaidie hata kwenye uongozi pale tukisia, hata usipomtaja jina.
Cheo. Bora.
Atajua.
Atawanyima hata sponsorship.
Kwa manake lakini idea ya ngoma ilikuwa ni kuitangaza Iringa au kuwatangaza Wanyalu, au ulikuja kuleta mentality ionekane kwamba inavyoonekana watu wa Iringa wanakula mbwa, isionekane Wanyalu ni mieusho?
Najua. Zamani unajua tulikuwa tunajimilikisha mikoa. Ndio maana ulikuta kuna wagosi, sijui kulikuwa na nini. Sasa na mimi nilikuja na style kwamba ndachomokaje. Sasa wengi wanajua mimi ni Mhehe, lakini mimi ni Mnyakyusa.
Mwakatunda.
Ndio maana nyimbo inasema sisi na Wanyalu tunavyoishi. Yeah, sisi ni wageni lakini tunaishije na Wanyalu. Kwa hiyo wengi huwa wanashindwa kujua pale kwamba nilikuwa najiongelea mimi nimezaliwa ndio Iringa, lakini naishije na wazawa.
Ndio.
Kwa hiyo nyimbo inaelezea kwamba wageni wanavyoishi na wazawa.
Lakini unachukuliwa kama ni moja mtu ambaye una represent Iringa. Yaani ukiongea na mtu anakuambia familia Iringa moja hiyo.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo
Mimi na Mnyalu tunafanana. Represent, yeah.
Kumbe ni Mwaisa.
Represent Mbeya but not.
yeah. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nilijimilikisha kwamba nikasema sasa mimi Iringa naibeba mabegani, nitahakikisha inakaa kwenye ramani.
Sawa.
Ile show kwa Iringa.
Na ndio nimezaliwa,
Ndo amezaliwa.
Si ndio home kabisa?
ni home kabisa, mimi nimezaliwa pale.
Maeneo gani?
Mimi nimezaliwa Mlandege lakini nimekulia Gangilonga. Kwa hiyo Mimi hapa, Datas hapa, Zaibi hapa.
Gangilonga.
Kwa hiyo tunakaa ni sehemu squeeze, yani sisi wazazi wetu walikuwa marafiki.
Bana.
Babake Banana, babake Datas, babake, yani walikuwa watatu, Squeezer, Datas pamoja na Banana. Sisi ni watu ambao tu Iringa kwetu.
Bana, tuko na Airtel washikaji zangu la watu wa Iringa pia inabidi mjue kwamba kwa sababu mkubwa Mike T tuko naye humo ndani, watu wa Mbeya wote kwa pamoja tuungane tuitangaze Southern Highland. Lakini pia kipande hicho sio kwamba zile ofa za waga zinaishia Dar es Salaam, pia kutoka ya ofa za Airtel naambiwa ni za nchi nzima washikaji zangu, au vipi?
Yes.
Ehe.
Washikaji zangu, kitu inawezekana mlikuwa mkijua ama mnakijua, Mike T na Adili Chapakazi walikuwa marafiki hivi. Unajua walikuwa marafiki sana, unalijua na kujua.
We.
Walikuwa marafiki sana mpaka ilifika hatua Mike T kila anapoenda alikuwa anaenda naye, hasa ikifika shughuli za kwenda kurekodi na vitu kama vile pale.
Mimi sijui kwa kweli.
Kwa hapa story kwamba hiyo Nyaluland ilitokea mara baada ya yeye kwenda na Adili kurekodi kwa jamaa akamwambia uje sasa urekodi ya peke yako, ndio ikatokea hiyo hapo. Ushikaji wao ulienda mbali zaidi mpaka kufika hatua Mike T akiandika mistari yake kwenye daftari lake, unaambiwa analituma kwenye basi lile daftari kwa Adili Mbeya kutokea Iringa. Akalipitie kwanza then ndo lirudi afu waanze kufanya mchakato. Natamani kufahamu ushikaji wenu na Adili ulianzaje na kwa nini ulikuwa ukituma verse zako kwenda kwa Adili Mbeya? Alikuwa anaenda kuzifanya nini na kwa nini pia ulikuwa unafanya hivyo?
Kitu cha kwanza watu ambacho hawajui, mimi na Adili tumekuwa pamoja. Mamangu na mamake walikuwa wanafanya pamoja kazi hospitali. Kwa hiyo Adili tu alikuwa anajulikana kama The Black Mwakatundu.
All right.
Kwa hiyo si kwetu anakuja muda wote, anaweza akakaa akafanya, hamna anayemuuliza. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumekuwa pamoja. Na kitu kimoja kwamba Adili alianza kuandika mziki kabla yangu. Alianza Adili na mdogo wangu wa kike anaitwa Miss Ani, ambaye sasa hivi kutokana na kazi wamembana hawezi kufanya mziki. Kwa hiyo wale ndio walianza. Sasa Adili alikuwa anaiweza sana staili yangu mimi. Sasa nilijikuta tu nakuwa kama ni mtu ambaye niko weak, siwezi kufanya kitu chochote bila kumshirikisha yeye. Halafu yeye alikuwa amemeza dictionary kipindi kile, Kiingereza kingi sana yeye na sister. Kwa hiyo nilihisi alikuwa na kitu cha ziada sana kuliko mimi.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nikiandika nyimbo nampa kwamba nimeifanya vizuri, akinirudishia kwamba hichi toa hichi, fanya hichi na hichi, lakini nilikuwa na ujanja wangu, lazima niweke maneno ya Kihehe.
All right.
Hata akiandika vipi lazima ndaweka maneno ya Kihehe kuweza kuwa na identity ya kwangu.
All right.
Ndio pale nilipokuwa nakaa pembeni na wasanii wengine
All right.
Hapo simu zilikuwa hamna.
Mpaka mtume vesi kwenye basi.
kwenye basi.
Kwa sababu au zamani nilikuwa unaweza kumtumia mtu verse akajua yeye anaimba vipi. Kwa sababu najua mtu ukimtumia verse inabidi umpe melody sasa.
Unajua, kwenye hip hop ni tofauti na kuimba. Alafu sisi tumejengeka kwenye, unajua kuna gazeti la zamani lile la Uhuru walikuwa wanaandika mashairi. Kwa hiyo ile ilitujenga hata sisi jinsi ya uandishi. Ndio maana unakuta mimi hata Jmo leo akinipa nyimbo yake naweza nika rap, sema Jmo yuko too fast na nini, lakini anavyoandika the same kama mimi. Professor anaandika the same. Mtu ambaye alinisumbua kidogo kwenye kuandika, aliniandika kama nyimbo tatu hivi nikachemka, ni Mwana FA. Mwana FA kaandika naye nyimbo zangu tatu, lakini ilifika nikawa naenda kusound kama yeye, yani ikawa inanisumbua, inanitoa kwenye reli, naenda kwake. Kwa hiyo
Watu wa hip hop siku hizi hawapendi kuonekana kama wameandikiwa. Umeona unataja wakubwa hapo ambao wale wamekuandikia. Inakuwa rahisi kwamba unaona fulani mimi alishaniandikiaga yule. Vijana sasa hivi kuambiwa verse kaandika bwana Pure Data, hiyo vita.
Kutajana ni tena ya hip hop, bora hata ya kuimba.
Hey, hey.
mwisho wa siku kuna mfanyabiashara na mwanamuziki. Kwa hiyo mimi nikiwa mfanyabiashara naweza kuambia fulani amefanya, maana mwisho wa siku mimi ndio ninayeuza product ya yule haimuhusu.
Sure.
Kwa hiyo kusema unaficha mpaka lini? Kwa sababu ukiangalia na waandishi, ndio maana wengi wanakufa maskini hapa Bongo, kwa sababu kwenye mirabaa mingi wanatakiwa walipwe waandishi kuliko si performers. Na hicho kitu wakija kukigundua watagundua wamefeli big time, kwa sababu mirabaa ikitoka, mtu wa kwanza kulipwa ni yule aliye compose na mwandishi.
Mwandishi, okay.
Performer haupo pale, wewe umeperform tu. Yeah. Sasa hiyo vitu hawajui.
Sawa.
Bana, muziki umekuwa umechagizwa na wachonga barabara kama nyie, muziki wa Bongo Flava, lakini pia kuna watu ambao wamewashika mkono. Tukizungumzia, umezungumzia idea ambayo alipropose Ruge Mutahaba marehemu ya kwenye project ya Nyalo Land, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye aliweza kushika mkono kwa mara ya kwanza Nampenda Nani ya kwake Nature, alipeleka radio ikachezwa, na baada ya hapo ikawa historia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hivi tuko naye kwenye muziki wa Bongo Flava. Kuna vitu gani ambavyo unahisi game ya muziki wa Bongo Flava vina miss kutoka kwake?
Cha kwanza ilikuwa ni amsha amsha. Unajua kuna vitu alikuwa anatu challenge kibiashara, performance, unajua lazima alikuwa akutafutie replacement. Yani hiyo ilikuwa ipo na watu walikuwa wana mind, ila mwisho wa siku huwezi ukakaa pale, hamna kitu ambacho kinakaa forever pale juu. Sasa mtu akitafutiwa replacement tayari inakuwa ni vita. Mimi nilikuwa napenda hicho kitu kwa sababu replacement inavyokuja inatakiwa na wewe cha kwanza ujiandae, cha pili utakabiliana nayo vipi. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo mimi nimependa sana kwenye biashara alikuwa lazima akutie moto kichwa, yani lazima ukizinguana naye kidogo lazima atakuchangamsha kwamba kitu kiko hivi.
Yeah.
Lakini mimi ninachoshukuru kwamba miaka yote mimi sijawahi kugombana naye, sijawahi kufanya kitu chochote, kwa sababu nilikuwa na misingi yangu ya biashara kwamba hichi tumeshindwana kinaenda. Na naweza nikasema watu ambao naweza nikasema nikawakumbuka sana ni album yangu mimi kuuza ya Sintobadilika. Unajua East Africa Radio ni mojawapo ambayo ilifanya nikauza kipindi hicho. John Delinga McCloy kwa yule aliamuaga, mimi nilikuwaga na tifu na producer wangu Majani, yeye akalivali ile tifu na akasema hii project yako itauza.
JD, yeah.
Kwa hiyo alivaa promotion kama unajua mtu aliyeweka hela, yani amesema hii yeah, alipambana usiku kucha.
Tunaenda kuipromote, yeah.
Yani jamaa huwa namkumbuka, yani I say yeah.
Noma. Sasa hapo hapo kwenye kupromote album, kugonga copies nyingi sana. Kwa kipindi chenu ilikuwa si rahisi sana kupata idadi ya copies tofauti na sasa hivi digital platforms numbers zinaonekana. Nimewahi kufuatilia umegonga copy nyingi sana, na kama sikosea utanisahihisha, umekuwa kama msanii wa tatu kwenda kugonga copy kwa mam, na watu huwa hawaizungumzi sana hiyo.
Yeah. Yeah.
Iko vipi hiyo?
Cha kwanza mi nadhani ilifichwa white.
Waficha eti.
Ilifichwa white.
Game ikasizi.
Ilifichwa white kwa sababu mimi nilipiga, yani kusema ukweli, album ya Sintobadilika ilibadilisha maisha ya kwangu, ya rafiki zangu, ya wadogo zangu, kwa sababu kwa hela tuliotengeneza ya kopi tu ilibadilisha vitu vingi sana.
Yeah.
Wadogo zangu tuliamua kuinvest kwenye elimu, tulipanga nyumba, tulifanya biashara, yani album ile moja tu. Kwa hiyo ilifika sehemu mimi nilikuwa sio mtu wa kutoka sana, sio mtu wa kujionyesha, maana kuna watu ambao walikuwa wakigonga kopi bwana, akiingia baa utajua.
Lazima utajua.
Lakini mimi sikuwa hivyo mtu wa media sana na nini, labda ilikuwa hivyo. Na kitu kingine ilikuwa wana watu wao ambao wanataka waonekane kwenye game kwamba wamefanya 1 2 3, lakini in real sense niliwapiga. Kuna wakubwa wengi niliwapiga. Alafu na kitu kingine ilikuja kwamba kipindi hicho nilikuwa nafanya graphic designing. Kwa hiyo ilifika sehemu wadosi wakawa wananipa kazi za graphics. Kwa hiyo kuna kipindi kama utaona imekuwa duplicated kabla haijaingia mtaani. Kwa hiyo
So hata ile cover ya Sintobadilika pia ulitengeneza?
ile nilitengenezwaga na mtu mara ya kwanza, Tino alikuwa. Tino ndio alinifanyia, lakini ilifika sehemu za kina Matonya, sijui kina Profesa nani, nilikuwa nazifanya mimi. Na mpaka leo juzi nakumbuka nilianza sasa kuwatolea picha zao ambazo nilikuwa nazo kwenye library yangu, nilikuwa nawapewa na wadosi. Yeah.
Bana, inasemekana wewe ulivyofanya kazi na Master J pamoja na P-Funk ilikuwa rahisi kukupokea kwa sababu wewe uliwakishua, wewe ulikuwa unamwaga hela au vipi? Na utatupa story pia hapo ya wewe kufukuzwaga studio na Master J, mchongo ulikuwa ni nini?
Mimi bwana, Tuseme nimeanza kuwa Mchaga Mnyakyusa nani mapema sana. Mimi kipindi hicho nilikuwa nafanya biashara ya tours, nimeanza ya kubeba wageni. Nilikuwa kipindi hicho unakuta hamna flight ya moja kwa moja kutoka Dar kwenda Iringa. Kwa hiyo nilikuwa nachukua wageni wangu airport na wapeleka Ruaha National Park. Kwa hiyo kule nimefanya sana hivyo vimeo vya, kwa hiyo nilikuwa na hela ambayo naweza nikaenda kunani kulipia studio, kufanya nini. Sasa watu wengi walikuwa wanajua labda Mshua analipa, lakini in recent Mshua alikuwa hataki nifanye mziki wa kidunia kwa sababu yeye alikuwa mtu wa kanisani. Kwa hiyo vitu vingi sana nilikuwa na viclear mwenyewe, lakini story kubwa ilikuwa ni kwamba kipindi inaanza, mimi Sugu ndio alinileta akanipeleka kwa umeenda hivyo, yani sikuelewa, nikadhani kumbe Mangi yuko serious na biashara.
Sema labda kwa kuwa hakuiona.
Dakika moja.
Maana nasikia alipaki nyuma kabisa.
Nusu saa hii ya Planet Bongo.
Kinyamwezi, Bukoba vipi, Iringa Tanzania, Mwanza, Moshi, kote tunasikilizana kwa uzuri kabisa, Nairobi, Musoma, Tanga. Bado tuko na mkubwa Mark T hapa kwa ajili ya kuzungumza kwa marefu na mapana. Mkubwa, kwa tathmini ya haraka haraka kuhusiana na mambo ya tuzo, yamekuwa akileta story nyingi sana, na wewe pia umekuwa ni miongoni mwa watu ambao pia kwenye kamati huwa unahusika husika sana sana.
Yeah.
Sasa hivi pia tumeona tuzo zinafanyika ni Jumamosi, eh?
Tarehe 10 na ngapi? 19.
Nataka tuongee kwa hesabu ya muziki wa Bongo Flava kwa sababu ni heshima ya Bongo Flava. Tuzo zetu zimekuwa zikiwa zinalawama miaka nenda miaka rudi. Inawezekana kuwa kwamba tuzo zote pia huwa zinalawama, lakini ni kama tuzo zetu pia zimekuwa zinalawama nyingi hadi watu wanafika hatua ya kusema kwamba naweza nikajitoa nikafanya mambo yangu nisihusishwe. Ni kama kuna namna huwa wanahisi pia wanakosewa, na kuna watu huwa wanafika mbali wanahisi kwamba labda huwa kuna personal interest za watu binafsi.
Yeah.
Toka zamani wewe umekuwepo kwenye muziki. Aka utaratibu ni watoto wa Gen Z ndo wanakaona kama akapo sasa hivi ni kapya kuonekana kwamba fulani sema fulani wanamuoneaga, au ni jambo ambalo limekuwa endelevu toka zamani lipo?
Tuseme issue ya tuzo ni dunia nzima. Yani kuna issue, yani behind ni biashara. Unajua ukitaka kumpromote mtu lazima mkapambane pale. Mimi naweza nikampa tuzo mtu wangu nikahakikisha nimepambana amepata.
Sure.
Mwisho wa siku nimeinvest hela yule mtu aweze kutoka. Lakini kwa sisi huku tulitakiwa tujifunze sana. Mimi naweza kuimba half an hour nikaimba chorus na verse watu wasikae, nimewakalisha. Lakini mwisho wa siku mimi sijawahi kupata tuzo hata moja, lakini sijawahi kulalamika kwa sababu mwisho wa siku najua ile ni biashara ya watu, watu wana invest, wanafanya nini duniani kote. Yani ile sio sawa na mpira, mnasema mnaenda mnaona kabisa mtu anavyopambana pale ili aweze kunani kuweza kupata goli. Huku ni tofauti, utakuta kuna kula za kivuli, kuna kula zinazoonekana, kuna kula vitu ni vingi. Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi nilidhani kwa makelele yote yanayopigwa, cha kwanza ilikuwa haya mashirikisho ya muziki yangehusishwa kwa 75% kabla hatujaweka watu wengine, mashirikisho ya muziki, kwa sababu sisi ndo tuko mtaani, sisi ndo tunajua nini kinaendelea. Lakini unaweza ukamweka mtu kwenye kamati hadi anauliza hivi huyu na huyu ni msanii, yuko amekuwa nominated, hamjui.
Imagine.
Unaona? Kwa hiyo mimi nadhani tukitaka kugeuza hivi vitu 75% waweke shirikisho la muziki liwe kama wanaandaa wao, kwa sababu wale wanajua nini kinafanyika. Alafu usimamizi pale juu sasa, iwepo wizara, iwepo, kwa sababu tukisema Tanzania Music Awards unajua limebeba kama nchi fulani hivi. Kwa hiyo tunasema wizara iwepo, iwepo BASATA, iwepo COSOTA, kuna vile vyombo ambavyo labda watapewa 5% 5 5, lakini ni wasimamizi wa lile shirikisho kuangalia, jamani, hapa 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 mmekosea, hapa mmepuyanga. Kwa hiyo mimi nadhani kuondoa haya yote safari hii, nadhani mtasikia vipenga vitalia tu vitalia, kwa sababu Si tuko mtaani tunaona. Wengine hawajui hata kama tuzo ni tarehe hiyo.
Ni kweli.
Hawajui na ni wasanii, hawajui nini kinaendelea.
Da.
Tuwe wawazi. Kuna watu wengi unaweza ukawauliza hawajui kinachoendelea ni nini sasa hivi. Watu wamekuwa nominated, kura zinapigwa, lakini hawaelewi nini kinaendelea.
Lakini ulikuwepo pia huko.
Ya, nilikuwepo na
Umegundua kuna tatizo gani huko sasa?
unajua unavyomaliza lazima uandike report. Report tu ile ilikuwa ni issue kwamba hatujui ripoti iliyoenda, wakati watu wa kwenye kamati tulitakiwa tuandike report, nini ambacho mtaani kipo, nini kinatakiwa kifanyike, na actually mapendekezo. Mimi narudi pale pale, mapendekezo nini kifanyike kutokana na makelele ya mtaani. Unajua mimi nilifika sehemu nilifika nikapata hasira, sijui ni huwezi ukamfata artist eti njoo uje ushiriki tuzo. Unajua unajiandaa estimate, yani as a government, as a nani, yani unafika wewe umeandaa afu mtu unamfata kwenda kumbembeleza aje eti come on.
Aje.
Hayo kwenye
Heshima iko wapi?
Kwa maana yake
ripoti yenu ya mwisho mliandika hayo kwamba tu
Tulipendekeza kuna baadhi ya vitu na vitu vingi tulikuwa tunasema irudishwe, at least hata watu washirikishwe ya muziki. Unajua hawa ndio wako mtaani, wanakaa na watu, wanakaa na wana. Kuna vitu vingi sana haviendi direct, hawezi kuambiwa wale top management kwamba mtaani wanaongea hivi, lakini si tunaambiwa. Unajua mtu anakuja anakuchana na anaongea kwa hasira, na unajua kabisa huyu jamaa kuna kitu alikiona behind the scene. Kwa hiyo hapa inabidi tukajirekebishe 1 2 3. Kwa hiyo nadhani kwa hii tukimaliza, kama watakuwa wamesikia inayokuja, labda
Au tuzo zetu pia hazina thamani sana, ndio maana watu wanazichukulia baridi, kwa sababu mbele inawezekana tunasema tuzo zote duniani zina matatizo, lakini ukiangalia mbele it's very easy. Unaweza kuona Cassper Nyovest labda, au tuongelee mfano kwa wasanii wa Marekani, unaweza kuona Lil Wayne labda na kamati yake wana mind, bwana mbona mmetuletea mieusho, lakini unakuta Drake siku ya tuzo yuko pale. Bongo ni kwamba unaweza kuona category nzima, hata ambao wamewekwa kwenye category nao unaweza kuona siku ya tuzo nao hawapo.
ameenda mwakilishi.
Yani wengine mi mara ya mwisho nakumbuka nimeenda kwenye tuzo hata kuna watu tuzo zao hata mwakilishi alikuwa hamna. Kwa hiyo inabidi anayesimama yoyote akachukue kulinda amani muda uendelee.
uliwachukulia
Ukiangalia kwa mfano kama kuna tuzo ambazo East Africa mlipambana nazo zile, hadi mtu alikuwa anaona thamani kwamba nimepata tuzo alafu bado naenda natua.
tulisimamia
Sure.
Unaona, nimepata kitu fulani naenda kwenye kitu fulani. Sasa umepambana kuomba watu wakupigie kura, unamaliza unakuta bahasha ya kaki imekuwa ya kaki. Yani baada, unajua life after tuzo inakuweje? Thamani yako inapanda, thamani yako inakuwa pale pale. Je, umeweza kwenda tu pale uonekane ume participate, maisha yaendelee au ni nini? Kwa hiyo mimi nadhani tuone hii itafanyikaje, maana nimeona maandalizi ni kama wanavyosema ni mazuri na nini. Sasa sijajua outcome inakuweje, kwa sababu tunachosema ni execution ndio inakuaga kitu cha msingi zaidi kuliko kitu tulichokiandika kwenye paper. Kwa hiyo mimi I wish them luck, wapunguze tu kelele za mtaani, ila next year nadhani bila mashirikisho kushirikishwa 75% tutakuwa tunarudi kwenye matatizo yale yale. Yani as soon as wameshamaliza tuzo, nadhani wiki ya kwanza waanze maandalizi ya tuzo za mwakani.
Za mwakani. Sawa. Kwenye maelezo yako hapo umetuambia kwamba we ni of course umefanya kazi ambazo zilikuwa zinakalishwa mabigi na ukasema kwamba an hour and a half unaweza ukaperform mwenyewe chorus na verse moja peke yako na watu wote wakaenjoy maisha. Nafikiri uchaguzi sahihi wa watu kukufanya chorus pia umekusaidia kuwa kwenye miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi kali sana na kubwa kwa miaka yote hiyo. Umefanya chorus na watu kama wanne hivi wakali, Lady Jaydee, Juma Nature, Q Chillah, of course chorus zao ni kali sana. Kati ya wote ambao umefanya nao chorus, ni upi ambaye alikuwa anakupa changamoto na zilikuwa zinatokana na nini?
Cha kwanza unaweza ukacheka behind the chorus. Mimi huwa naandika mpaka melody. Mimi kwa sababu nimetoka kuimba kwaya. Kwa hiyo ninavyoenda studio mtu anakuta tayari nimeisha imba kitu fulani, kwamba Hapa nadhani fulani atafanya. Kwa hiyo kila kitu unakikuta ya ni melody tayari.
Hata kama mnyalo na siku uko ushaandika.
Kwa hiyo yeye kwa mfano kama Q Chief alikuja kufanya ile na kwa Sintobadilika alifanya bridge.
Sintobadilika.
Ndio maana unaona inafanana kama na nyimbo zake anazoimba, lakini chorus nilikuwa tayari nimepita njia, kila kitu nimerekodi.
Ushaweka za kwako.
Kwa hiyo alipofika akapata sasa mzuka naye wa kufanya bridge ile. Kwa hiyo mimi huwa naandika everything, yani ukija upati tabu, nakaa kwenye kitu changu tunaenda.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mimi nyimbo zangu kuanzia beats, chorus niko tofauti sana na watu wengine.
Alright.
Mimi
Kuna wale ambao sawa umeniandikia njia zako hizi hapa nimepita, nahisi nikiweka njia yangu ndio itakuwa poa. Kulikuwa hamna wa hivyo.
amna, yani alafu mimi nilipata bahati kwamba wengi nao washirikisha washikaji zangu, yani akifika hivi anatia da, hii kitu noma, tunaenda kufanya kitu noma, anafanya anamaliza, lakini atakuja kuambia kwamba hivi nikijazia na kitu fulani huku mbele inakueje.
Yeah.
Kwa hiyo anakuja na idea yake tofauti.
Alright.
Kwa mfano kama mtu kama Madais tulikuwa tukifanya kitu, yani unaona kabisa akisema anaongezea kitu umbishie hata siku moja, kwa sababu atafanya kitu extra kuliko wewe unasema.
Alright.
Kwenye CD, hata kama mnyalo unaonekana kwenye TV, hata kama mnyalo unatokea gazetini, na sitobadilika.
Yeah.
Wana malenga wanalia machozi ya kuhofia, wakidai muda wa mabadiliko umewadia.
Bongo Flava. Hii ni Planet Bongo.
Sitobadilika.
Wana malenga wanalia machozi ya kuhofia, wakidai muda wa mabadiliko umewadia.
Bongo Flava. Hii ni Planet.
Kwa nini ilikuwa sintobadilika?
Sitobadilika.
Hamkuona iwe tu sitobadilika?
Ni swag. Yani ukienda kwa Wahehe hiyo NT ipo. Yeah, ndio maana nasema najimilikisha.
Sintokubali.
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 Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kule.
Sawa, tuzungumzie watu ambao pia wamecheza mchezo mkubwa sana na mzuri kwenye kupush muziki wako kwenye upande wa production pia.
Yeah.
Iringa mnawakilisha watu wengi pia, kuna Amba pia, Mbwangile.
Yeah.
Nimesikia story yako ya masuala ya kuimba kwaya kanisani, lakini yeye pia baba yake ni mtumishi pia, inafahamika hivyo.
Yeah. Yeah.
Stories zinasema wakati mna hasu zile, jamaa alikuwa anachukua mpaka keyboard na nini, mnaenda mnapiga ngoma na nini.
Na tumezinguliwa na mamake sana. Kwa tunaiba kinanda kwao. Unajua tumefanya production na Amba, tumetoa album mwaka 96.
Bwana bwana.
Tuliuza kopi 78 sijui 96 Tuna album.
Mwaka 96 ndo mnafanya album.
Wanayo.
Mkubwa, muziki ulianza mwaka gani?
Bwana bwana.
Yaani ile kwa harakati za studio vile kwa Iringa.
Mimi nimeanza dogo sana. Yani nadhani ile 96 ndio tuliamua kabisa tunafanya album. Kipindi hicho album kufanya shilingi 10,000. Tulifanya album Don Bosco hiyo. Naenda
Bwana bwana.
Da.
na sasa ile ilikuwa unapo rap kwa mfano hivi, mtu yuko nyuma yako wa chorus, alafu unamkwepa anakuja wa chorus, unarudi wewe hivi.
Anaingia.
Ah, kwa mnapanga mstari ile.
Kwa hiyo
Wakati wa session.
Ukisikia chorus unahama, mtu anakuwahi.
anaama yani
Timing.
Mulike.
ukikosea. Kwa hiyo ukikosea tu akinanda nini mnaanza upya.
Eh bana.
Kwa hiyo mnarekodi mara nyingi mtajikuta kwamba hadi tape ile inaharibika.
Ngoja, yani hapo mnavyorekodi sasa, hiyo wewe umeshakaa mbele umeweka verse yako, wa nyuma unamkwepa anakuja naweka na kinanda naye anapiga live hapo hapo. Sio kama beat liko tayari.
Anapiga live, yani ndio maana Amba alikuwa anapiga live beat, yuko wa beat pa pa pa, pa, anaendelea huyu wa bass nini, mnaendelea
Kwa manake zamani ilikuwa kurekodi, yani kila kitu kinapigwa live take one.
live take one ile mnamaliza.
Wacha bana.
Alo kweli tumetoka mbali. Hadi hapa tulipofika.
Wa chorus kama wako watatu inabidi unaokwepa unapiga kwa juu hivi unakuja nani. Kwa hiyo unakuta
Hadi kufika kwenye hii hapa sintobadilika pia ilikuwa hivyo hivyo.
hii tayari tulikuwa tumeenda kwenye digital tayari.
Teknolojia ilikuwa imekuwa.
Hiyo mwaka 2000 na hiyo tunazungumzia 1995 96 hiyo.
Albamu ambayo mlifanya na Amba ilikuwa inaitwaje na ilikuwa ina track ngapi?
Inaitwa Hivi Ni Kweli Tutafika, ilikuwa na nyimbo 10.
Nyimbo 10. Zile maswala side A, side B.
Side A, side B. Na mara ya kwanza ameipiga hapa nyimbo Hivi Ni Kweli Tutafika, so Stennis Ambakisi wakati anafanya kazi huko.
Asas.
Source B. Yeah.
Upande wa radio.
Upande wa radio. Sasa Rich, nikisikiza stories za mkubwa Mike T hapa, Mbona kwenye ile tunasema waasisi wachonga barabara wa muziki wa Bongo Flava, yani watu fulani ambao wamefanya muziki wa Tanzania kwenda hapa, ye huwa hatukutaji. Ulikuwa unajificha wapi? Ni kwa sababu ulikuwa mtu sio wa kutoka ama ilikuwaje?
Sio wa kutoka sana na sielewi white imefichwa kwa sababu gani. Ila watu shughuli yangu wanaielewa.
Alright.
Wanaielewa ila mimi ni mtu mmoja ambaye nilikuwa nakimbia sana media, nakimbia sana skendo. Kipindi kile magazeti ya 50 yakiamua kudili na wewe ni issue.
Umeisha.
Kwa hiyo mimi nilikuwa mtu wa kujificha sana, nimeishi kwenye shadow hiyo sana.
Alright.
Ndio.
Yeah.
Sawa.
Ehe.
Okay. Nilikuwa nataka kusemaje? Kabla ya kujiita Mike T, ulikuwa unajiita Original Gangster.
Yeah.
Inatokana na ile crew yenu ya the OG crew ama ilikuwaje? Na nataka kufahamu pia story nasema kwamba aliyekubadilisha jina mpaka kurudi kwenye Mike T ni mshikaji wako Sugu.
Yeah.
Wakati anakuletea mabadiliko ya jina pia uliyapokeaje na vitu kama hivyo hapo?
Uzuri yeye alikuwa kaka yetu, kwa hiyo alikuwa akiongea kitu kaongea, na alikuwa hataki kubishana, yani anakuambia kuanzia leo itakuwa hivi na yani hiyo imeisha, hamna kubishana wala nini.
Waje.
Kwa hiyo alinitolea mfano, anasema walikujaga kuna vijana sijui walijiita Mazimwi sijui nini, walikuwa wameleta proposal kwa marehemu Mengi. Sasa walikuja wanataka sijui kurekodi album, akaambiwa Mazimwi wako nje. Sijui walikuwa wanajiita hivyo. Anasema da pale pale Mazimwi. Guys, hiyo ngoma proposal ikawa haipo.
Akaogopa.
Kwa hiyo akaniambia sasa, unaona vitu kama hivyo, jina matters. Unajiita haya original gangster, wewe una ugangster gani hapa?
Si ndio?
Mtoto wa kanisani.
Akaniambia una ugangster gani?
Ndio anawaambia vijana sasa hivi kuna watu wanajiita Sofia ameloa. Ndio utapata nani atakuja kuweka hela?
Kwa hiyo akaniambia kuanzia leo jina kamili Mike. Mike nani Mwakatundu. Kwa hiyo Mike, huyu tutachukua T huku tunaweka hapa, tumemaliza kuanzia leo Mike T. Kapanda kwenye stage namleta kwenu Mike Mwakatundu aka Mike T, imba.
Mwendo.
Deal imeisha.
Alright. Alright. Na ile crew yenu ilikuwa ni ya nani na nani? Maana nimesikia hapo dada yako pia alikuwa kwenye muziki kwa sababu ya kazi sasa hivi ndo ameacha.
Yeah.
Crew ilikuwa inaitwaje? OG crew eh? Original.
Ilikuwa The Dangerous Cruise.
Hey, umeona majina yako?
Bana mkubwa, asante sana kwa muda wako bwana, tukutakie kila la heri. Sisi wenzako tunaendelea kufurahia maisha ya muziki ambao umeufanya kwa miaka yote hiyo since hiyo 96 hadi leo. Umeanza muziki wengine hatujazaliwa mkubwa. Yaani wewe unatoa album ya kwanza, mimi hata miaka 4 mbele ndo nazaliwa mwanaume. Kuda dade. Wanangu vipi nyinyi mnibipu tu, mimi nawakubali kivipi? Huyu hapa professional legend tunakuacha naye mkubwa, huko na lolote ungependa kuambia?
Mimi nawaambia video ya Nampenda Nani imetoka, kwa hiyo watu wakaangalie wazee wenye vitambi tumefanya nini mle, kwa hiyo nadhani wajione wenyewe kazi.
Si ndio? Unamiliki hii ngoma au ni kwa sababu ya Bongo Records?
Na hiyo ngoma naimiliki, sema video ndio anamiliki mkubwa.
Bana, all the best mkubwa.
Yeah. Nashukuru sana.